Guys, this is KFD, Kenya Football Dialogue. We're here to give you stories, challenges in Kenya football, just from grassroots development to international leagues. Eh? I'll be your host Omar with my co-host.
Dines Makenga. And today in studio we have Msagha here, who is a player in Shabana Football Club. So, introduce yourself, Msagha.
Mimi majina yangu ni Darius Msagha, ni Shabana FC player, striker.
Okay, Msagha, hii journey ilianza wapi?
Journey yangu ilianza primary tu kwa Barua.
Garuga.
Kwa hiyo huko ndio nilianzia ball kuanzia class 6.
Okay. Class 6 ndo ulianza. Na hii football iko kwa family, kuna mzae alicheza boli kwa family.
Ball kwa family. Mzae na zote kwetu yani tuseme.
Eh. Wote ni maplayers.
Mother ndio kucheza.
Oh.
Mother ndio kucheza. So inspiration umeitoa kwa family.
Kwa family.
So umeanzia class 6.
Yeah.
Hapo ndo ulianza kushowcase talent yako ya football.
Hapo ndo nilianzia nikifuata ndugu zangu uwanjani na train.
Your brothers, kuna brothers zako wakubwa wanacheza ball.
Wakubwa hawachezi, ndio walikuwa wakali lakini sasa hawakufika kwenye mimi nimefika.
Okay. So take us through your journey hapo ukiwa unaanza.
Yeah.
Hapo class 6. Juu most of the guests tumekuwa nao wengi wanatuambia football imewapeleka shule, imewalipia fee. So ukiwa hapo at development, football imekusaidiaje?
Mimi nilivyoanzia hapo class 6, hapo ni primary school.
Sure.
Hapo haikuwa ati vile inanisupport sana. Na nilipofika class 8 kidogo mpaka walimu wa high school wakawa wanang'ang'ania wakuje kwetu, wakuje kwetu hivyo.
Oh.
Nikabadilika tu kwenda mahali ndugu zangu wote wamesomea Shimbo.
Sure.
Okay.
Yeah.
Shimo ulienda Shimo
Shimbo
Volunteer.
high.
hapo Garuga.
Oh, Shimbo.
Oh. Oh. So alikuspot hapo from hapo primary.
Ndio. Yeah. Juu sasa hapo hiyo primary school ndio ilikuwa ground ya timu zote za train, Kituri, Shimbo za train hapo. Hata game zote zilikuwa ni hapo.
Alikuspot from there.
So hapo from class 8 ndio sport games high school. Yeah.
So na high school ulikuwa unalipa fees ama ulikuwa shule na
Nilipa form 1 na form 2.
the rest shule ikalipa?
Yeah.
Okay.
So nilipofika form 4, form 3 na shule ilikuwa inataka wa Mombasa. But hawakuweza kufanikiwa kunichukua.
Au kuchukua timu ilikataa kukuachilia.
Alikataa.
Okay.
Na ulikuwa una balance vipi? Masomo, kucheza mpira?
Mimi kusema kweli, masomo nilikuwa hata sishughuliki na hizo Hapana.
Si mambo yako. Eh?
Wale tu nafikiri mpaka time nahepa.
Wow.
Naepa shule.
Nahepa shule sitaki kusoma. Na mazoezi eh.
Naenda kucheza ball. Okay. Eh? Ni subject gani hapo ilikuwa inakukalia sana? Ulikuwa unapenda mathematics?
Hiyo physics hapana, sikuwa mahali
Okay. So walimu walikuwa wanachukuliaje hii stuff? Sasa ukifika grao una perform.
Okay, ni kama
Ukifika shule unasumbua.
shule nasumbua. Yeah, nasumbua.
Eh?
Nasumbua. Hata maybe kama ifike time tunafukuzwa fees.
Eh.
Mimi nilikuwa niko sawa, sio tena nafukuzwa fees, but sitaki kukaa darasani.
Unaenda.
Wenzangu tukifukuzwa tunaenda sote.
Watu wakienda waenda.
Na wazazi sasa walikuwa wanasemaje hiyo story? Maana yake ulikuwa perform shule vizuri.
Okay, maana ndio kidogo alikuwa strict. Nilifika form 2. Kabla niweze baki kidogo tu nikatae shule.
Oh.
Madhe akaingilia kati.
Okay.
Tukakuwa strict sasa zaidi. Ikabidi animalize tu hivyo hivyo.
Mwalimu
But buda yani alikuwa iko vile strict sana kama
alikuwa na believe na talent yako.
mzae ni kama alikuwa ni kama ya.
Eh.
But pia nilipofika form 3 madhe pia kama akabelieve mtoto huyu kweli hii talent itampeleka mahali.
Mhm. Yeah, kuna talent.
Itampeleka mahali. Okay. So hapo after form 4.
Mhm.
After form 4 ni lini ulianza kucheza ile international football place unaona football inaanza kulipa?
Form 2
Form 2. Okay.
kuna timu hapa inaitwa Junior kwa undani.
Yeah.
Okay, najua hiyo iko div 2. Okay.
Sio time ilikuwa kali kushinda sasa hivi.
Ha?
Oh.
Sasa hizi iko div 2.
Kwa div 2. Hizo time hizo unajua ziko hizo div 2 ilikuwa tu
Hiyo time
Yeah.
ni Pro V hivyo. So ilikuwa Pro V.
Okay.
So natoka shule, sisi train na shule nakuja undani.
Hiyo time ilikuwa inacheza ligi gani?
Hata sikumbuki.
Oh.
Sikumbuki.
Hiyo time ilikuwa kuna hizi stages za league.
So ulikuwa una
Okay.
Sasa hapo mtaani walikuwa wanakutambua mbaya.
Sana.
Ulikuwa under coach nani hiyo time?
Nikiwa junior wapi?
Ukiwa junior hapo sasa.
Kuna timu Berga Youth, by the way, nisahau.
Mm.
Before junior sasa.
Before junior hapo kwa hiyo ground hiyo nakwambia huko home.
Mhm. Mm.
Kwenye kituo na train Shimbo kulikuwa na Berga Youth.
Mhm.
Na pia ilikuwa train hapo.
Okay.
So club yangu ilikuwa ni Berga Youth. So nilipotoka nikiwa Berga Youth bado still junior
Wanakuchukua.
Oh.
ananichukua.
Mhm.
Okay. So kama uende junior hiyo time Veruga Youth na junior at least ilikuwa juu.
Alafu pia walikuwa serious. Juu pale Veruga walikuwa tu kwa sababu wanaingia mazoezi kuanzia saa 10 mpaka saa 11.
Mm.
Na tukiangalia junior ya walikuwa wanaanza kama ni 3 ni 3. So maanisha hapa walikuwa serious.
Alafu junior pale kwa ile study yao, ground yao iko favorable na training.
Yeah. Mhm.
Okay. So after junior Msagha?
Junior bado nikiwa form 4 kuna hiyo mtaji Homeboys na timu ilikuwa inaitwa Homeboys wao.
Mhm.
Oh, Boys naikumbuka ya.
Yeah.
Hiyo pia wao wakaanza kunichukua wakiona game wananichukua.
Mhm. Mm.
Napiga game na zangu juu.
So ulikuwa na freelance.
Na sasa kokote junior Voi hivyo.
Mm.
So nikiwa junior pia still kuna msee anaitwa Zabi, sio unamjua?
Zabi, namjua. Na huyo alikuwa coach wa junior.
Mwalimu.
Namjua.
Huyu sasa yule ndo akanitoa nikiwa junior tunaenda naye Mombasa.
Mhm.
Yeye alikuwa anacheza timu nyingine pale inaitwa Admiral.
Oh.
Admiral. Ilikuwa Mombasa hiyo.
Admiral. Sasa hiyo ilikuwa NSL hiyo time sasa.
Mhm.
Sure. Na hiyo time ulikuwa how old?
Ndio nilikuwa young 22.
2023 unacheza junior, unacheza Homeboys, bado Mombasa una freelance unaenda
Admiral anaenda Mombasa.
Wow.
kucheza huko. Kwa hiyo talent ilikuwa juu.
Mhm.
So nilivyoenda huko Mombasa kuna huyu coach mwenye alikuwa base ya Zabi. Unajua Zabi hiyo time alichezea, kuna time alicheza Congo Boys.
Mhm.
Congo Boys eh.
Ilikuwa Premier Mombasa hiyo time.
Okay.
Mm.
So kuna coach wake alikuwa anaitwa Kusunda.
Sure.
Pia nilikuwa naona kwa hiyo ndio alikuwa Admiral, pia yeye akaniamini.
Mhm.
Kaona hapa kuna talent huyu jamaa.
Na akakuachia ukarudi mtaani.
Mimi mwenyewe ndio nilikuwa nisumbua.
Oh.
Juu nilipomaliza high school pia
Oh, alikuwa enjoy life ya.
Mhm.
ndio sasa nikaanza mambo ya boda boda.
Kwa serious.
Mm.
Ukaanza kwa boda boda.
Oh.
Ulianza kwa boda boda after high school.
4 years bro.
Wow. Boda boda unaingia training.
4 years.
Okay.
Nimesumbuka nikaenda hiyo Admiral napiga job bike maybe kama game iko saa 5 on Thursday on Friday ndio na fare naenda.
Mhm.
Kucheza game, nishapiga game mpaka nakombolewa nyumba bei yako hii masaa.
Mm.
Nishapiga game nafikiri nafanya napata kama nakata mbili home daily boda nikaapa ningoje mwisho wa mwezi, hapana.
Mm.
Naishia.
Sasa niingie boda.
Narudi.
Tena hepa.
Me I really understand kwa sababu hiyo time mpira ilikuwa ilipi. Na unajua maisha lazima pia yaendelee. Lazima utafute ka side hustle.
Mhm.
Okay. So mimi nikikujua Msagha ulikuwa hii Taita Taveta University. Hata I thought ulikuwa unasoma huko. Ulikuwa unachezea tu.
Sijawahi soma huko hata.
Okay.
Hata hiyo hata nilicheza game nzuri, game moja. Kwanza ilikuwa ni friendly na Moto United na hiyo timu ya huko.
Mm.
Oh. Moto United walikusupport from
United on sport from Homeboys.
Homeboys.
Hiyo time kulikuwa na maplayer wengine wa Voi, kina Diko, kina Aziz Ali Atalik. Wengi kina Dosh, Ramalo wengi sana huyo.
Eh, Kapira Malao namkumbuka. Coach hapo notice.
Huyo Sunda. Game ya kwanza ndio notice.
Okay. Hawakusign?
Walinisign, kwani hivyo zinacheza lazima hivyo wamenisign.
Kwa sign, okay.
Siwezi cheza bila.
Ukapiga season ngapi hapo?
Ilikuwa season moja.
Mhm.
Moja. Kwa niona napiga, natoroka na home.
Na ndio.
Game ikiwa ndo na
Unaenda. Okay. So ndo after hapo?
after hapo ndo kwa jani Samoja the former governor akaweka tournament yake hapo.
Mhm. Mm.
Hiyo time ya tournament after hizo finali akaleta timu tatu hizi Gor, FC na Sofapaka.
Yeah.
Oh, nakumbuka.
So hiyo wakacombine Taita
Mhm.
Taita Combine.
combine cheza na nani na hivyo ni ina wa Gor na Sofapaka.
Yeah.
Gor wakashinda.
Okay.
Sasa nani sasa Gor na nani na timu Taita.
Mhm.
Kwa sababu ndo pia Gor wakanoni hapo, FC pia hapo, wote Sofapaka hapo.
Ndio alikuwa hapo study.
Wote walikuwa hapo hapo.
Okay. Leo ulipiga bao.
Nipiga bao moja.
Mm.
Na ambition yako ilikuwa kucheza timu gani at that moment?
Hiyo time yoyote ilikuwa tu akili yangu. Kwa sasa sikuwa nilikuwa nafaulu kuchezea, but sasa nakuwa na ile Mshazoea pesa haraka haraka, mpaka mwisho mwezi.
Ushazoea pesa ya nini ya pikipiki?
Ya pikipiki, bora. Sawa.
Okay. So from hapo Teta Combine umeperform, umepiga bao.
Ndio hapo kawa naenda pale.
Au kupata any request kwa Gor Mahia?
Walikuwa zilikuwa. Haya, siku moja nilipeleka huko Gor. Patena wiki moja wakanisign mimi nikatoroka after one week nikatoroka.
Katoroka tena.
Mbona ulikuwa unafanya hivyo sasa?
Sio kwa sababu pesa haraka haraka.
Lakini si ni talent, si ulikuwa na talent ya mpira.
Hata kama
Gor sasa ni timu kubwa.
Eh.
najua sasa mimi time sijazoea mtu pesa mpaka mwisho wa mwezi. Nazoea daily nashika pesa. Eh. Sawa, so ikaenda hivyo.
Wewe hapa Gor mpaka ukae mwisho wa mwezi ndio upate pesa.
Eh, sikaenda hivyo ba 2016 ndio hiyo kutsunda sasa. Akanikumbuka yote wakanipigia. Ndoya. Njoo kuna trials za Bandari huko. Wiki ya kwanza.
Before ufike Bandari, nakumbuka ukiwa Manchester United. So after ulienda Bandari ndio ukarudi Manchester United ama ulitoka Manchester United ukaenda Bandari?
Kutoka Matorete nikaenda Taveta Tiki.
Okay.
Oh.
But nikaenda Tiki sikucheza hata game moja, nilikuwa na injury. So kwa hiyo wiki moja Mzungu akanipigia, oya, njoo kuna trials huko Bandari. Sasa nilipotoka Mwatate nikaenda Tiki. So Tiki zile za game moja. Nikaenda wapi? Mombasa.
Na Mwatate ilikuwaje? Mlikuwa mlipwa?
Hakuna lipo vizuri, ila tu nilikuwa nataka challenge zipi mpya, alafu pale karibu na Bongo, ushaona.
Mbona ilikuwa poa? New challenge. Karibu na TZ.
Eh, na napata maybe ofa ya Bongo nini.
Okay. So Tiki na hukucheza.
Basi sasa Tiki.
So after Tiki
Ndio nikapigiwa simu na Utsunda Mombasa. Trials. Ya kwanza siku kwanza mpaka akanituma fare. Nikaikula siku.
kwa kula fare.
Ah, sikuenda.
Kocha aka complain.
Akomplain yeye akanyamaza. Wiki ya pili akaniambia hii nakutumia ukikula simu
Silaumu. Chance ndio imekupatia. Lakini wewe ukienda Bandari ulijua tu ni sure bet.
Sikuwa najua.
Juu hiyo time ulikuwa mkali.
Najua basi sikuwa najua.
Uko sure. Umeenda trials nyumbani ndio umeingia.
Nilikaa tu nikafikiria kaona jamaa mbona amenitumia fare mara ya pili. Achukua wajua si hatuna ukoo wote na yeye.
Yeah.
Kaona hapana, acha niende tu.
Okay.
Nikaenda siku ya kwanza, nilifika jioni. Sasa za kulala. Mzee kuna magari zake hizi matatu. Kaambia wewe lala kwa gari. Na magari.
Asubuhi uamke.
Asubuhi na kama 9 12.
Haukuwa na fatigue?
Kisha ite niko mdogo bana fatigue nini. Na nikaamka saa 12 na mazoezi na Bandari.
Asubuhi umeamkia.
Dakika kama mazoezi yameanza dakika kama 10. Yule coach Ken Odhiambo. Yaani nilipogusa ile ball cha kwanza akaniambia njoo. Nakupatia fare saa hii uende nyumbani kwenu. Uchukue kenye chako urudi.
Oh.
Kwa hiyo ndo nilisaidia Bandari. Hivyo tu jokes jokes.
Bro, opportunity ndio hii.
Hivyo tu.
Wow.
Na kocha akaona akakwambiaje? Ule alikutumia pia mara ya kwanza.
Hapo naambia kitu. Baadaye ananiambia baadaye nimesign nimesettle. Naona uko una bahati.
Sasa twende pole pole. Kocha ashaona, coach Ken ashaona uwezo wako kwa ground kwa training. Amekupa fare, rudi mtaani.
Siku hiyo hiyo akarudi. Mombasa.
Ukifika mtaani hata hutaki mambo ya pikipiki tena. Opportunity ndio hii. Kenya Ports Authority.
Ah, ndio hiyo. Ndio hiyo. Ndio nikapata.
Mhm.
Eh, train na wao vizuri. Tukafikia game za ligi. Sikuwa nacheza vizuri. Nilikuwa mdogo. Nilikuwa tu bench natulia tulia.
Unatulia bench.
But one time kaenda tournament nyingine hapo ilikuwa Nakuru Kikosa.
Kikoso na
Hizi timu za makampuni hizi kuna Kenya Ports, Posta, Talanta hizo.
Tusker.
Zikataka hakuwa.
Hakuwa. Okay.
Sasa hizi game tukapewa wale wachezaji kwa ligi, tukapewa hizo game.
Mhm.
Chance ndio hiyo.
Mimi ndo nilipiga bao ya mwisho wa finali na Posta. Na kuanzia hapo wakaanza zaidi Bandari.
Wow.
Ukaingia first 11.
Eh, ile coach kisikia jambo akaniamini sasa kuanzia hapo.
Wow. Wow. Hiyo time lakini bado ulikuwa bado mdogo.
But nacheza bado ligi. Naongea na mdogo.
So hiyo journey, hiyo life yako hapo Bandari ilikuwaje? Maana Bandari unajua ni timu inalipa poa.
Timu kubwa, yeah.
Eh?
Mimi
Walipiga signing fee ukijoin?
sasa sikuwa hii time sikuwa najua kwamba sasa hivi. Ilikuwa sahihi ndio nini?
Oh.
Because ulikuwa
Sikuwa najua. Sikuwa najua.
So kupata chochote?
Nilipewa pesa basi. Sasa zile unapewa pesa hujui ya nini?
Oh. Yeah.
Alafu ni mimi kuliko hiyo umezoea kuchukua home.
Mwezi hata mbili mbili.
Eh, kwa bibi ya moja.
Ah.
Eh.
Eh.
So sisi ilinichanganya, haikunichanganya.
Mm.
Ulikuwa ushazoea kushika shika pesa. Okay. So from there Bandari ikakuaje hiyo life yako Bandari ilikuwaje?
Okay, haikuwa mbaya. Haikuwa mbaya. Ilikuwa zote ya coach Kim.
Mm.
Tulipiga piga game. Tena nilimaliza season na bao 5. 5 season ya 2018 akaja coach Molala. Sasa hiyo ndo alinitambua zaidi kushinda wote.
Oh.
Alikutambua kuwa unaanza game zote.
Ah, zaidi.
Na ukianza unapiga bao.
Piga bao. Ile ndio na bao 7.
Wow.
Wow.
Season nzima.
Okay. First call up yako ulipata ukiwa Bandari?
Nilipata 2016 by the way. Nilivyoingia hiyo mwezi wa 6, niliingia mwezi wa 6. By date nimeitwa national team.
Okay.
Kwa sababu Machakos na Zimbabwe. Na Zimbabwe Machakos.
Mm.
Ulifeel aje? Ndio sasa hivi umetoka, sasa hivi unaenda ku represent national team.
Yeah.
Game ya kwanza. Ngoja amini, yani kuamini bro. Unaona umevaa jezi ya Kenya, mpaka unaangalia angalia kila saa.
It was a miraculous.
Kweli ni Kenya au ni story? Sikuamini.
Hiyo time kulikuwa na kina nani kwa nini kwa national team?
Kwa camp tulikuwa na Kitonyama. Hadi ni kuna mahali kama hiyo wakiwa England, sio
Oh.
Tottenham.
Spurs, no, Southampton.
Okay.
Hadi kuna wakati tukiwa mazoezi nilimkanyanga.
Mm.
Yaani nilifika hapa ni kama glass.
Ah, mtu mkubwa.
Sasa unaona kwa screen hapo mtu mkubwa huko Ulaya umemkanyaga.
Eh.
Unataka kumpiga injury.
Bana, niliboeka.
Jamaa kwa kampo anakuwa aje? Unajua anacheza England.
Mm.
Ama ni simpali tu.
Ukimwangalia ni simple tu, huwezi jua kama ni ako nje.
Mm.
Ndio ako na mako vile kuna vile analindwa bodyguard. Lakini yeye pia hamwezi kaa naye kampo.
Sure.
Wewe mnakaa hawezi kaa hapa.
Yeye anakuja tu time ya training.
Training anakaa na bodyguard wake hapo nje.
Wow.
Tena wake nini ya wazimu majesi. Ana zake kwake.
Ilikuwa experience poa sana.
Poa sana, poa kusema yule jamaa.
Mm.
Okay.
Sana.
So hiyo ndo first call up yako.
First call. Ndio hiyo.
Okay. Oh, sasa hapo Bandari umeitwa national team. Sasa umerudi. Kocha hapa anakuchukulia aje?
Hata kuchukua ukirudi
Aje sasa hizi ndio profile imepanda.
imepanda.
Umepanda.
Imepanda, nadhani hiyo time ukiitwa national team kutoka Bandari ulikuwa wewe na Abdalla. Ulienda tu solo.
Niko alone.
Ulienda peke yako.
Peke yangu.
Sasa umerudi sasa. Unajua sasa profile imechange.
Unajua tulikuwa tumeenda, nakumbuka hiyo weekend tulicheza na Thika United, nikafunga bao, tukaenda national team, tukaenda camp. Pale camp unajua lazima wakuchukue pia poa, umepiga bao weekend na uko hapa na hao tena still.
Na kuna hapa. So hapo ulikuwa at the peak.
Sasa tumetoka national team hiyo wiki ndio tumecheza Nairobi. Weekend tuko na game Mombasa na Kakamega Boys. Tukaenda Mombasa. Weekend hiyo nikapiga bao.
Oh.
Okay.
So unaona.
So hiyo consistency ulifanya ukaitwa national team.
Ball consistency tu.
Okay. So from Bandari. Unajua Bandari financial wako poa miaka 7.
Baadaye nilikaa miaka 7.
Okay. Hizo season almost 7 seasons.
Nne hivi.
Okay. So from Bandari
Kuna time ilifika nikawa niko na injury ya goti.
Mhm.
kuna time ulikuwa uchezi kweli?
Na surgery sana. Nikapona. Nimepona, okay, mambo yalikuwa ni poa. Unajua injury venye mkikua.
Frustration nini?
So unafikiri unaona baya, wacha nitapata challenge mpya tu nione venye kutakuwa.
Mm.
Hiyo ulitoka injury ukapata coach tayari na kikosi yake. So ni win.
Lazima kiasi. Ni ngumu kurudi.
Yeah.
Ni ngumu, lazima work extra sana.
Hiyo period ilikuwaje?
Ni ngumu bro, siku unaona unafika hapo umetengwa. Yaani na sisi tumetengwa.
Yeah.
Ni situation.
Juu huwezi, shule ni hivyo. Wenzako wamewaka, mwenye anacheza kwa position yako umewaka. Sasa huwezi mtoa hapo kirahisi.
So playing time pia ilikuwa very challenging.
Ikapungua, akaona sasa hapa sipati playing time na mtu not playing time.
I remember kuna siku Bandari walikuwa wanacheza na Sofapaka Undani.
Nakumbuka. Ile hiyo game bado nilipewa. Nakumbuka.
Nakumbuka mashabiki wamekuja stadi, wamekuja kuangalia Msagha.
Juu wewe unaona sasa
Na.
Ilikuwa kile kwa stadi, weka Msagha, weka Msagha.
Mm.
ndio hiyo.
Juu sasa umekuja home sasa unataka kuona kijana wa nyumbani.
Unaona anacheza home ground.
Na hapo nilikuwa nimetoka injury.
Na ni pesa poa hiyo game bado.
Baadaye ulicheza fiti.
Kazi hapo.
Ulikuwa na feeling gani sasa niko home sasa?
Mm.
Eh?
Bro, mpaka buda mpaka family walikuwa hapo juu, buda alikuwa juu hapo kwa terrace.
Hapa ni home ground sasa. Eh.
Na hiyo feeling nzuri bro. Yaani furaha sana.
Mm.
Okay.
Kwa sababu unaona tu buda ako pale juu, ndugu zangu. Marafiki wa mtaani.
Anakuwatch. Mm.
Wanakuwa kucheck kubwa.
Na mzee anakuja kucheck game zako kando na hiyo.
Hapana. Ah ah. Kisii ni mbali bwana bro. Ama Nairobi.
Na ukiwa Bandari hiyo time.
Hapana.
Okay.
Hakuna tu ya huku tu.
So Msagha uko Bandari na ndio umetoka injury. Tunasema playing time upati. So ulitoka hapo kaenda timu gani?
Sofapaka.
Sofapaka. Wao ndio walikuwa approach.
Sofapaka yule Kaleta, yule ni best ya Sambocha.
Eh.
So walikuwa wakinitaka kutoka kitambo. Sasa ile coach Ken naye jua anajua venye mimi niko.
Mm.
Alikuwa anataka nitoke huko.
So
So nilipoenda kule, anambia wewe bwana, nilikuwa nikikutaka kutoka zile kitambo ile ni bwana. Sasa hivi sasa nafurahi kwa na sisi.
Kalima mwenyewe ndo alikuvutia.
Tukaanza life mpya na Sofa.
Mhm.
Pale season ilikuwa nzuri sana kwangu. Ile timu ili struggle hapo bottom, lakini kwangu season ilikuwa fit.
Na Mungu kaenda Sofapaka kwa na struggle relegation.
Na pia nisaidika baki by the way.
Na financial walikuwaje hiyo time?
Okay, ilikuwa challenge hiyo, but sasa kuna vile yani hawezi, unajua okay, yule jamaa ni mtu anapenda bora.
Mm.
Na hawezi wala hawezi kuacha uteseke. Lazima kama sile kazi mmeelewana inabidi lazima utafute kitu ya ku kama hapo kitu nini yani.
Mm.
Na vile alikuwa anakufuata individuals.
Hapana. Sasa unajua si mama individual pale unafightia allowance sana sana.
Yeah.
Hiyo ni 100% sure utapata. Utagain.
Mhm.
Utagain.
Allowance ilikuwa sure.
Utagain utapata.
Na kuna time walikuwa na hiyo kesi ya Kibwage mpaka walikuwa wanataka wauze basi.
Ndio hiyo. Zile wao waliuza.
Waliuza basi.
Ndio.
Hiyo time ulikuwa hapo bado.
Nilikuwa. Imagine anauza basi alipe mtu mmoja. Na mimi mkao bado na struggle.
Na bado mna struggle.
Wow.
Unaona? But yule jamaa boli iko kwa hati yake. Mzee fiti, mzee poa sana.
Jamaa poa.
Sana. Kama kwenda kule mbona na akili moja, mbona najua bana naenda sitapata do.
Mm. Challenge.
Ni tu kujitoa.
Mm.
Najitolea najitolea hapo.
Sasa kuna kama stepping
Jua nita perform natoka. Na kwa nifanya hivyo.
Yeah.
nasikia Sofapaka ni timu yenye the only team in Kenya mtu analipa gado zake cash.
Ndio hiyo.
Eh? Mzee anakuja na alipa cash.
Ndio hiyo exactly.
Ish. Eh?
Na risk lakini pia Nairobi.
So ni life umetoka Coast umeingia Nairobi. So ulihama na familia kabisa.
Alone tu.
Ulienda solo freelance.
No.
Okay.
Alone tu peke yangu. Hivyo.
Sofapaka hiyo life ilikuwaje hapo sasa?
Haikuwa mbaya. Iko tu sawa.
Hiyo time nakumbuka kuna siku tu Sofapaka wanacheza na FC Leopards hapo Nyayo. Msagha uliingia ulipiga performance fiti sana.
Kitu 1-1.
Wewe mlisumbua Sofapaka, mlisumbua FC vibaya sana. Na hiyo time mlikuwa hapo chini lakini mlidraw 1-1 na FC Leopards.
FC.
Mhm.
Ile ni feeling poa kucheza na timu kubwa. Sasa kwanza hiyo anza na AFC ama Gor.
Mashabiki wa FC.
Fans nini.
Okay.
Feeling safi sana.
So from hapo huyo Torobobe.
Rebobe.
Eh.
Pia hii timu ndio nilikuwa ninaitamani sana nikiwa hiyo timu ikiwa NSL.
Mm.
Kwa natamani sana nicheze Shabana. Juu hiyo crowd.
Nini iko na kuinspire sana kucheza Shabana?
Yeah.
Crowd.
Crowd.
Oh.
Okay.
Kwa sababu pia fans watakufanya ukuwe famous hivyo.
Yeah.
Atakumotivate.
Motivate ground.
Nakumbuka ulikuwa kwa signing za Shabana ulikuwa mtu wa mwisho. Ulijua utasign Shabana?
Kwanza nilikuwa nisha nilisema mapema. Sasa kuna vile ilikuwa inafanya ku delay. Juu kule Sofapaka. Delay zangu nilikuwa naona kutoka. Ile boss alikuwa hataki nitoke.
Alikuwa anataka kuachilia.
Alikuwa hataki
Juu ulikuwa top scorer hapo.
Yeah.
Okay. Na hiyo time Lion ndo alikuwa amekuja. Hiyo time Sofapaka ikicheza playoffs ulikuwa hapo?
Kwa.
Oh, ulikuwa one of the people walisaidia Sofapaka ku win playoffs.
Exactly.
Okay.
Hata game ya play ndio sana. Hiyo first leg nilipata injury.
Oh.
Ngaza hiyo game na hiyo game nikarudi kwa shindano.
Hiyo kucheza na Naivas.
Na game nikapiga only first half. Na nikawasaidia hiyo one goal niwasaidia.
Okay.
Hiyo bao ilifanya kapita ilikuwa ni yako.
Si mimi nilifunga, but mzee nilimpa assist.
Ulipiga assist. Okay. So ukatoka.
Na nikatoka
Shabana alikuwa approach kwa ukiwa hapo.
ndio bado mpaka.
Chia mwenyewe ndo alikutafuta.
Kuna jamaa anaitwa Kerama, somebody Kerama, ni SG.
SG alikuvutia.
Yeye bwana, mimi nataka ukuje huku. Sema sawa, ina mambo. Sasa naongea na jamaa wangu fulani. Ndio Shaba. Shaba kaelewana. Ngana na sign. Sign ndio huyu mzee ashughulikie release yangu. Mimi kisirisiri watu wasijui kama anashughulikia release wala kutoka. Ah, hivyo.
Msagha, mimi na feel kama ndo naanza career. Eh? Juu saa hizi ndo kwa at the peak. Uko at the peak, yani sasa naona saa hizi Shabana wanakuimba.
Hata naona hivyo.
I was like, upsi alikuwa mkali toka kitambo.
Yeah.
Hamkuna kuko na hizi talent za mzee.
Lakini sasa hivi unamuona.
Hujarealize kitu.
Kama ndo watu sasa wamemjua.
Sasa hivi watu wamejua yeye.
Wamemjua.
Kama ndio wamejua.
Okay. Huko Shabana experience iko aje?
Unajua pia kule uweza pia imekubali wanaweza kama home nyumbani.
Oh, yeah.
Eh, kweli by the way ya kule kama Murang'a.
Kama tu huko.
Okay.
Huko kwanza ni poa sana. Fiti sana.
Mashabiki
Ah, top.
wanakutambua baya.
Sana. Sana.
Okay.
Unafeel aje hiyo unasema mashabiki wanakutambua wewe iko sawa?
Nafurahia hata yani game ikiwa huko Shabana, yani huko Gusii.
Oh man.
Sitaki yani sitaki sipendi kukosa hiyo game. Ndio najua nitafurahisha. Pia wananifurahisha, hawezi niangusha.
Yeah.
Alia Msagha Msagha.
Eh.
Eh?
Wale kwanza unajua waniita hapo. Na ile game na mimi kwa simu game fanya kubet. Siku na kandege hizo nini?
Aviator.
Aviator.
Ah, sasa huko wanapita Aviator.
Nisema ndio Aviator. Naona tu kwa comments Facebook Aviator, Aviator.
So wakisia washakuandikiza jina mpya.
Unapepea.
Aviator.
Aviator.
Hata juzi nilikuwa nilipost Facebook nikiuliza kwani Aviator ni nini? Ndio kanaelezea ni ndege fulani kwa simu zile kuna game zile nini betting.
Eh, unajua player mostly rules zinasema player usiwe na bet. So hizo vitu za betting lazima uzijue.
Yeah.
Sijui sikuwa najua. Yaani ndio hivyo.
Okay. So ndio hapo umeingia Shabana. Hii ni timu ulikuwa una dream sana kucheza. Na Shabana, kama kuna timu Kenya kuna pressure ni Shabana.
Ndio hiyo.
Shabana.
Hii pressure ya mashabiki kuna feel ina na umefika Shabana ukiwa na kuimba. Eh? Inakupa challenge gani? Juu sasa wewe una feel
Ajabu wala sasa nikiingia grao.
Mm.
Yaani mimi nisiwa tusiwaangushe.
Yeah.
Bora tu kama tu win, tu draw. At least. Yaani wasitoke hapo tumefungwa tumeweka tusiwa disappoint wale jamaa.
So disappoint.
Nakumbuka wewe ukianza kucheza Shabana ndio mmeanza kuwa at peak. Juu Shabana imekuwa ikifumble. Ligi ikianza kwa shangaa Shabana iko na kila kitu.
Exactly.
Na hiyo ulipoanza kucheza naona hiyo combination ya striking force yenu ikawa poa.
Sana.
Sasa FC wakakuja mkawakazia, KCB mkawapiga. Bora mlitoka ni polisi ya.
Polisi pia.
Polisi pia mkawapiga. Hizi game ulikuwa unacheza?
Na zote nimekuwa.
Okay. Hiyo game ya polisi ilikuwaje?
Hiyo game ndio ilikuwa ya kwanza ya queen. Kuna loss loss draw hivyo. Hiyo game ya Police. Ndio game tukasema hii tutaanza na hii. Na tukawapiga 1-0 huko kwetu.
Kasema mnajiredeem na hiyo.
Na hivyo tunajituma na ndio hivyo tukaanzia hapo.
Na polisi walikuja wakijua hawa jamaa wako down.
Hapo chini. Na wako na tukaanzia tu hapo.
Yeah.
Reaction ya mashabiki?
Walifurahia ajabu sana.
Oh? Okay.
Poa.
Mafans wa Taita wako huko, mafans wa Taita.
Sija ni watu kama wawili.
Mm.
Wawili.
Najua wao wamekuja tu kusaidia kwa sababu yako.
Kwa wale mtao.
Mm.
Haya.
Ah, hiyo ni fiti sana. Naona sasa umepata national call up.
Nilipata ngine, kuna ngine nilipata, but ingawa sina passport, ile game zilikuwa UG. Ni UG.
Mm.
Chan, hiyo time ya Chan. Ilikuwa Chan.
Sasa bado, sasa niko inaitwa Januari.
Oh.
Mm.
Okay. So hiyo time hiyo kitu ulikuwa shida ilikuwa passport.
Passport ndio ilikuwa siku yenye nilikuwa nimesema.
Okay. So ndio kakunyima hiyo chance. Okay. Tuambie hiyo experience sasa hivi umeitwa national team.
Haya. Na feel yani okay, na deserve okay.
Yeah, you deserve. That's true, you deserve.
Na deserve kuitwa. Na vile nimeitwa pia mafans zangu sitawaangusha.
Yeah.
Chini ya bidii yote ile yani nafanya fiti.
Msagha bana, mimi naona hii ndio time yako. Hii ndio time yako Wakenya wakujue.
Mm. Ushine.
Ushine.
Yeah.
Maana umsi amekuwa mkali.
Mm.
Lakini kuna challenges hiyo umesema umepata injury. Ile time unataka kupick kutoka injuries na stuff.
Mara basi.
Sasa hiyo umejiredeem unataka kupick. Una promise nini mashabiki? Kuna mashabiki wako pia wako Taita.
Mm.
Au Sofapaka pia ulipata fans hapo. So una promise nini? Mafans wako wa Shabana sasa hivi unaongea kuhusu mafans wako wa Shabana ni wanakutambua.
Sitapruvia tu kwamba nini wajue kwamba Kisii kuna Shabana kuna maplayer wenye wanacheza national team na perform poa.
Kweli kweli. Kweli.
Si kila time uangalie timu zingine ati wachukue maplayer kutoka timu zingine. Pia timu za chini na maplayer wako poa.
Yeah. Ni kweli.
Hapo poa.
But tu play.
Kweli national team imekuwa tendency ya kuchukua mostly FC ndio. Sasa naona scouting imekuwa poa, wanaangalia talent kukimbia.
Yeah.
Mm.
Okay. Oh, that's good. Sawa Msagha. Kwa community mtaani place umetokea, umefanya nini kurudisha mkono?
Okay. Sijafanya kitu kingine yote ati kubwa.
Yeah.
Kuna mahali nilikuwa nilialikwa kama guest huko Ngamboni.
Mhm.
Kuna finali ya huyu final za Kifuso, one Salim Kifuso.
Kweli.
Okay.
So before that nilikuwa nishamconnect na makocha wengine wa Bandari Youth
Mhm.
Okay.
Kifuso.
Okay.
So time wanakuja wanaambia wewe jamaa wanakuja na ningependa pia huku.
Ukuje.
Nikakuja but zile nilikuwa home.
Mhm.
Kaenda mpaka hapo. Kufika hapo finali ikapigwa, wale coaches walikuja walichukua maplayer wawili.
Wow, that's good.
So wakapeleka Sierra Boys na hiyo Sierra Boys ndio Bandari Youth.
Mhm.
So niko sure wakienda wakizingatia
Oh.
Yeah.
wataingia hata hiyo Bandari senior.
Okay.
Mm.
Wewe ukiacha boli una plans gani? Ya kuwa coach?
Bora coaching ni pressure. Maybe niko na maybe kama foundation yangu ama academy yangu hivyo.
Mm.
Nafikiria.
Okay.
Okay. Hutaki kuwa coach.
Na hapana.
Acha ile pressure kwako tu hutaki lawama.
Mm.
Hapana.
Okay.
Foundation si mbaya.
Sawa sawa, thank you for having you. Tukiwa tunamalizia anything about unajua kuna vizazi zinakuja kwa football saa hizi.
Mhm. Yeah.
Umeniambia mzae alikuwa anakusupport. Kuna kijana anataka kucheza boli lakini anapata pressure pia kwa family. So na kuna watu wanaangalia so sasa hivi Taita, ukiongea Taita, football ya Taita saa hizi ukitumia example wanaangalia Msagha.
Exactly.
Juu sasa hii kitu imekuakia. Unaweza waambia nini? Waongeleshe hapo kwa kamera, waambie.
Mimi nitaambia.
Mhm.
So long as una mtu maybe anazingatia masomo nini. But pia kama una talent, jaribu kubalance zote. Huwezi jua ni gani kutoa.
Yeah.
Kweli kweli.
Na bidii tu, ukiamua kuna talent pia tu bidii. Na uko tu humble, weka Mungu mbele. Utakuwa tu sawa.
Mhm.
Okay. Ya, hiyo ni poa. Sisi tuna ama coast kuna kitu.
Sina kitu ya kusema. Thank you for coming.
Nashukuru pia.
Sisi tunakutakia mema.
Mm.
Enda utuprove. Umebeba kando na Kenya, umebeba Taita. Taita tukia najua fans wengi wanaenda kuangalia hiyo game ya ni Mapinduzi.
Yeah. Mapinduzi yani.
Mapinduzi na mostly wanaenda kuangalia kijana wetu.
Vijana wa home.
Yeah, home.
So tuna it's a hope uende perform na udeliver.
Mm.
So thank you guys for being with us.
Mhm.
It's imekuwa conversation poa.
Yeah.
As usual nasema utuambie player next tunamtaka, either player or any football associate tunamtaka.
Yeah.
Tukikia hapo kwa comment tutamleta. Tuuliza maswali, vitu tunataka tumuulize pia andika hapo kwa comment. So subscribe. It has been good. I've been your host Omar with my co-host.
Mm. Denice Makenga, like and share.
Bless you at the next video.